Watatu wamesemekana kuuawa baada ya genge la maharamia kutoka Ethiopia kuvamia kijiji kimoja katika eneo la Malkamau huko Mandera. Mauaji haya yanakuja siku moja tu baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mkutano na wakuu wote wa usalama katika ikulu ya Nairobi. Ni mkutano ambao wakuu hao waliweka kikaangoni kuhusiana na ulegevu wa utendakazi, huku visa vya utovu wa usalama vikikithiri humu nchini. Frank Otieno na mengi zaidi.
Hata baada ya Rais Uhuru Kenyatta kufanya mkutano jana na maafisa wakuu wa usalama nchini, mabadiliko yanaonekana kuwa finyu sana huko Mandera. Watu watatu walipoteza maisha kwenye uvamizi wa jana unaoaminika kuwa ni mzozo unaoendelea baina ya koo za kaunti hiyo. Usalama wa nchi umekuwa katika vichwa vya habari katika siku za hivi majuzi, na sehemu mbalimbali nchini zimekumbwa na hofu kutokana na kuchipuka kwa makundi ya watu wanaotekeleza ugaidi bila kujali ubinadamu wala sheria. Matukio yaliyoshuhudiwa huko Bungoma na Busia yamevianika peupe vyombo vya usalama humu nchini, na wengi kushindwa ni vipi makundi kama hayo yapo na yanaendelea kuwahangaisha wananchi kiasi hicho. Ni maswali yanayotokana na visa hivyo ambayo yamkini yanaulizwa hata naye Rais Uhuru Kenyatta. Ndiposa jana katika ikulu yake hapa Nairobi
Good morning. Karibuni.
aliitisha mkutano uliowaleta pamoja wakuu wa polisi kutoka pembe zote humu nchini. Yaliyojiri kwenye mkutano huo, inaarifiwa kuwa wakuu hao walipewa jukumu la kuwajibika mara moja na kuhakikisha kwamba hali ya usalama sio swala la mjadala tena. Hata hivyo, wakati huo huo, waziri wa usalama wa ndani anapokosekana nchini, ipo hisia kwamba majambazi na magaidi wanachukua hiyo kama fursa ya kuendeleza ujambazi jinsi wanavyofanya sasa, wakati huu ambapo Rais Kenyatta hajamteua waziri kwenye wizara hiyo nyeti. Itakumbukwa kwamba marehemu John Michuki akiwepo katika wizara ya usalama wa ndani alielewa la kufanya kila mara kulingana na mazingira yaliyopo. Michuki bila woga alitoa amri ya kukomeshwa kwa vitendo vya ugaidi vilivyotekelezwa na kundi haramu la Mungiki. Rais Kenyatta hivyo basi hana budi kuhakikishia Wakenya usalama wao kwa kumteua waziri wa usalama wa ndani, huyo akiwa ni mtu atakayetoa mwongozo na mwelekeo kwa vyombo vya usalama nchini. Kwa sasa rais amejikuta akitekeleza jukumu hilo la waziri wa usalama wa ndani kama inavyoonekana kwenye mikutano ya mara kwa mara kujadili usalama wa nchi. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.